Mpo salama popote mlipo. Leo niko na mgeni hapa, ako na mambo mengi sana yenye angependa kushare na sisi. Wewe kama uko na advice unaweza kumpea pia, unaweza weka pale chini kwa comment. Amepitia sana, wacha tumukaribishe kidogo hapa ndiye aweze kutuelezea zaidi. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Violet Aseyo kutoka na huko Githurai. Niko na story yenye ningependa kuwaelezea, kama kuna mwenye anaweza pea advice ikanisaidia yenye inaweza ikanijenga.
Kwanza umetoka kaunti gani?
Nimetoka huko Kakamega.
Mhm. Wewe ni mzaliwa wa Kakamega.
Yeah.
Mhm. Alafu sasa tuelezee tu maisha yako, vile life yako umelelewa, vile umekuwa mpaka saa hii vile imefikia sasa.
Okay. Mimi ni mama ya watoto watatu, nikiwa mama mjane. My husband aliaga kama ningali, aliacha watoto wangu wakiwa wadogo sana. First born alikuwa class 1, second born alikuwa nursery, third born hakuwa ameanza. But nashukuru Mungu kwa familia ambayo alinipa, mother-in-law na in-laws wangu hawakuniachilia vile. Yeah, wamesimama na mimi. Nilikaakaa kidogo nikaona maisha imenishinda. Niliachia mother-in-law watoto nikamwambia akae nao, nikakuja Nairobi kuja kutafuta. Nilikuwa nikifanya kazi za ndani, nimefanya kwa muda mrefu. Nimefanya hizo kazi kwa muda mrefu. Nilikuwa nafanya nikiwasaidia, wakituma nyumbani, wakilipa shule, chakula. Yeah. So nikakuja ni Mungu akanisaidia nikapata nafasi nikaenda Uarabuni. So venye nilienda Uarabuni, nimekuwa ile kidogo ambayo napata nagawanyisha kwa sababu nilikuja mamangu mzazi na penye watoto wangu wako, nafaa nigawanyishe hiyo kidogo iendee my mom kwa sababu mamangu alimaliza akaachwa na watoto wetu, akiwauliza kitu wanamwambia uko na mtoto wako ako nao. So ilikuwa ni mimi nisimame na my mom, nisimame na watoto wangu, school fees, chakula, nini. Hiyo pesa Uarabuni kidogo unapata unagawanyisha haifanyi kitu.
Kidogo tu nikukate hapo nikuulize, vile ulienda Uarabuni ndio familia yako yote ikaachilia mama yako sasa wakakuwa hawamsaidii tena ama?
Ya venye nilienda, then kidogo mamangu akakuwa mgonjwa. So ilikuwa akiwa mgonjwa ninapigiwa simu. Kila time napigiwa simu ya mom ni mgonjwa. Sasa niko huko lazima nishughulike venye mom ataenda kwa hosi. Then so kafika mahali nawauliza mbona tusisaidiane mama akiugua. Mi niko mbali, mbona msishughulike mama aende hosi? Mi niko mbali, lazima niseme venye mama anaweza enda hosi. So hapo kapata ni kama tunakosa kuelewana nao. So ikawa wanamwambia mtoto wako akushughulikie.
Kutoka hapo
So nilikaakaa then nikaona hakuna kitu na save venye nimekuwa nikishughulikia, nashughulika watoto huku, my mom ni chakula, school fees nini. So but nikaona mama ameanza venye alikuwa mgonjwa, ikawa ni nyumba ambaye kuna nyumba babangu alinunulia kwa shamba. So hiyo nyumba mama akakuwa haitaki, but ilikuwa imeanza kuzeeka, ni ile inaweza ikamwangukia, niliona inaweza mwangukia kila wakati juu kitu ilikuwa inapita unasikia ina yeah,
ilikuwa imezeeka, ilikuwa imefikia pahali penye inaweza ikaanguka mtu akiwa ndani.
yeah. So nikaona wacha nikamtengenezea kanyumba kidogo, kanini ndani, akae ndani. So nikamaliza kwa hiyo nini kidogo nikagawagawa hivyo nikamtengenezea, ingawaje ilichukua muda ndio iishe na kalikuwa kadogo juu ya pesa.
Saa ikawa hivyo, nikashughulika, nikamaliza, ndio akaingia ndani. Then nikakaa nikaona na mimi sasa nitakuwa naangalia nini nilikuwa Uarabuni. So pia nikasema nitaanza kuni nini kidogo kidogo ile nimekuwa nikipata kidogo natumana, nikaambia my mother mtaanza kunitengenezea kutoka nyumba kadogo juu kusave sitaweza, kwa sababu una save kidogo unasikia sijui kuna ugonjwa, sijui kunahitajika kitu fulani, so kusave singeweza kusave. Sasa nikaona njia mzuri ni hiyo venye ninalipwa hiyo kidogo napeana, naambia hii ni ya chakula, hii mfanye hivi na hii kidogo mniwekee kwa nyumba. So ni hivyo nilimaliza nikafanya mpaka penye nilifikia. Lakini saa ugonjwa ikaja ikanishika, ugonjwa kifua. Maze nikashikwa na ugonjwa wa kifua, ile ninaumwa na kifua, nasikia roho inachomeka, ni kama yani kama niseme kama mtu mwenye anaenda, roho inachomeka kabisa, kuchomeka tu kabisa. Na ile hali ya Uarabuni, hata ukuwe mgonjwa unapewa Panadol unaendelea na kazi, hakuna venye utarelax. So ni ile nilikuwa na Panadol then naamka naendelea na kazi, hauna time ya kupumzika na ni kifua. So ni hivyo nimeng'ang'ana, nikang'ang'ana. So nikafika mahali nikaona ni afadhali niende nipumzike kidogo. Na hiyo time nasema kwenda kupumzika, sina chochote, sikuwa hata na chochote juu sikuwa na venye naweza save.
Pole.
Sikuwa na venye naweza save kwa sababu my mom ameniangalia mtoto wangu na venye
Majukumu.
but nashukuru Mungu kwa kuwa kuna my brother in law mkubwa, namshukuru Mungu ambariki popote alipo na familia yake, kwa sababu amejaribu pia naye penye anawezewa. Mungu ambariki huyo my brother in law. Mungu akubariki sana Philip popote ulipo. Akuombea sana, Mungu akupe maisha marefu.
Mungu atambariki. Kwa hivyo ina maana pole, acha kulia. Ina maana familia yako haikusaidii, lakini familia ya in-laws ndio wamekushikilia.
Yeah. In-laws amesimama na mimi kwa sababu mamangu alikuwa mgonjwa, hangeweza kunisaidia.
Pole.
Hangeweza kunisaidia. My mom sasa ni mgonjwa. Sina venye naweza msaidia aende hosi.
Umesema amegonjeka wapi?
Anauma, au anasema anaumwa na mifupa kila mahali. Sasa hawezi tembea. Akitaka kutoka nje anatambaa. Sina venye naweza, ameniambia Vayo nataka kwenda hosi. Sina venye naweza msaidia aende hosi. Namwambia acha nijaribu. Lakini sina uwezo.
Pole, pole.
Sina venye naweza msaidia. Natamani nimpeleke hosi lakini siwezi. Sina venye naweza fanya aende hosi.
Usijali.
Lakini najua Mungu ako na kila kisababu.
Na ndugu zako wako na uwezo?
Wako huko Nairobi. Siwezi.
Walimwachilia kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo pole, pole.
Nimwachilia.
Saa zingine unaweza kuwa na mandugu wenye umezaliwa na wao na wakose kukusaidia kabisa, wakose kabisa, but unaweza pata mwingine hata place labda pahali penye umeoleka, kama unasikia sasa brother in law ndiye amemshikilia, ndiye anamsaidianga. Sasa imefika pahali mpaka wanaachilia mzazi kwa sababu wanajua alikuwa ametoka Uarabuni, wanaona kama ako na pesa. Na unajua ukishatoka huko huwezi ambia watu hauna pesa. Watu wanaaminingi tu uko na pesa, uko na pesa, uko na pesa. Hawaoni ile majukumu uko nayo. Kwa hivyo saa zingine
Ni kweli kwa sababu venye mi nilitoka huko, kila mtu aliona kama niko na pesa. Mtu anakuomba, unajaribu kumwambia hauna, lakini haamini. Haamini. Anaona kama uko na pesa lakini umemnyima. Na sasa sijakuja na chochote. Sijakuja na chochote, niko bure.
Ulikuwa ukituma wako.
Nilibaki bure. Lakini hakuna mwenye anaweza akakuelewa. Sasa hakuna mwenye anaweza ambia nisaidie, akubali.
Kila mtu ataona kama nadanganya.
Pole kwa masaibu, pole kwa yale yote unapitia, lakini Mungu uko na wewe. Pole kwa majaribio. Unajua watu wanapitianga mambo mengi sana, lakini once umeongea unasikianga kama umepumzika. Ukiongea jambo yenye iko ndani yako unasikianga at least imekutoka. Ya muhimu kuna Mungu. Cha muhimu wapo Mungu yuko, na unaweza ukapitia mambo mengi sana, lakini saa zingine inakuanga una learn lesson. Kuna vitu mingi sana watu wanapitia kwa hii maisha, lakini una learn lesson. Kwa hivyo sasa hivi ukitoka hapa, tuseme maybe umeenda Uarabuni tena ama umeenda kazi pahali, unakaa ukijua uko wewe peke yako na Mungu wako na watoto wako. Kwa sababu labda saa zingine wakati ulikuwa pale ulikuwa una support hiyo ndugu zako, ulikuwa una support kila mtu kwa familia yako, lakini wewe saa zile unakosa, hauna wako, hakuna mtu anaweza akakusaidia, hakuna mtu anaweza akakusupport. Pole kwa yote, lakini Uarabuni ulipitia majaribio gani? Ama unajua watu wengi sana wanastuanga watu Uarabuni ni mbaya, sijui kuko hivi, kuko hivi.
Uarabuni mi nikienda niliambia Mungu nitangulie, unajua shida ambayo imenipeleka, unitangulia. So nilienda, watu nilipatana nao walikuwa watu wazuri, ingawaje ilikuwa mama mwenyewe.
Kaangukia mikono mizuri.
Yeah. Lakini wale wengine walikuwa wazuri, so mama mwenyewe tu ndio mbaya, si mtu wa kuelewa, ni mtu wa kelele, si mtu hataki kukaa kuona kaa umekaa, akiona umekaa ama umeshika simu, anakupea kazi hata kaa ushamaliza. Lakini nashukuru Mungu alikuwa watu wazuri. Lakini ni ile ukigonjeka, wewe unaendelea tu na kazi. Unagonjeka, unaendelea tu na kazi. Ndio I think ndio sababu kifua ilinianza, then na hizo makemikali tunafanyia usafi.
Pole kwa yote.
Kule kunataka mtu mvumilivu, mtu ambaye umejua chenye kimekupeleka.
Unavumilia tu. So wewe ulienda na ukamaliza contract?
Maliza.
Hii inakuanga ni vizuri. Ni kujitolea, ni kuvumilia tu. Masaibu ni mingi yenye watu wanapitia. Sasa wewe uko nini sasa hivi
Mi niko single, pata mtu ambaye ako, niseme aje, mtu ambaye ako serious, ambaye mwenye anajua chenye anahitaji, yeah, haina shida.
mwenye atakuunderstand
But sio mtu akuja kwa life ya mwingine kuja kumpima, kujaribu akili yake.
kweli. Kwa hivyo watu wangu, nimesikia yale amepitia. Ni vizuri saa zingine kuongea ile shida uko nayo, kwa sababu ukiongea inakuondokea, ukiongea inatoka. Kwa sababu saa zingine watu wanapitia majaribio ya aina mingi sana, lakini yale tunapitia saa zingine inakuanga lesson, una learn lesson, kwa sababu sasa kama uko na marafiki wengi na saa zingine unawasaidianga, saa zile uko kwa shida una wako, hapo ndio una learn lesson, unajua uko peke yako na Mungu wako. Na cha muhimu hapo ni kutegemea Mungu na kumwamini Mungu na kumuomba Mungu, kwa sababu hata saa zile giza inakuanga mingi, inakuanga inaelekea kuwa asubuhi. Sasa unaweza ona mashindi imekufuata sana, labda kuna kitu kizuri Mungu amekuwekea hapo mbele. Sasa wewe jipe moyo, achia Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anaweza akakupigania. Sisi binadamu hatunanga uwezo, tunaachianga Mungu kwa sababu yeye ndiye alituumba. Na yeye ndiye, ni Mungu tu anaweza akakusaidia, kwa sababu watu wengine wanajuanga maybe watu wanaweza judge, watu wanaweza kujudge vyenye uko, lakini Mungu ndiye anakujua zaidi, kwa sababu hakuna mtu mkamilifu. Hakuna, lakini Mungu ndiye anaweza akatusaidia na atakusaidia na atakuonekania, atafungua njia zako. Kwa hivyo kama kuna mtu pale ako single, kama kuna mtu ako single, kwa hiyo amesema ako hapa na ako single, akipata mtu ako serious anaweza akaendelea na maisha, kwa sababu bwana yake alipass. Ameelezea hapo, amesema bwana yake alipass na ako na watoto watatu. So kama kuna mtu ako serious pale anatafuta mtu, unaweza ukaniambia nikuunganishe na yeye. Ni mtu anajifanyia kazi zake, ako hard working. Kwa hivyo kama ungempenda utaniambia, nitakupea namba yake pale. I wish you all the best. Mungu ndiye anapeananga. Mimi naambianga watu hata ndoa mingi zinajengwa na Mungu. Mungu ndiye anaweza kupea mume mzuri ama bibi mzuri. Wale wazuri wote wanatokanga kwa Mungu. Sisi binadamu hatujuangi kesho itakuwaje. Mtu anaweza kukudharau leo na kesho hajui utakuwaje. Githurai anafanya kazi zake, na kama kuna mtu pale angempenda, unaweza ukaniambia nikuunganishe na yeye. Kwa hivyo kuna kitu kingine ungependa kuelezea ama kuna advice ungependa kupea maybe wale watu wanafanya kazi nje, hata si nje, mtu yeyote mwenye anafanya kazi labda ako single ama ameachwa ama bwana yake amepass, ile changamoto umepitia kwa life ni unaweza ukapea watu advice aje ama unaweza waelezea aje kulingana na vile
Okay.
umejionea?
Kwa wale ambaye wako single ama wale ambaye niseme wenye wako single.
Ako tu single, Single mothers.
Yeah, single mothers, kitu yenye unafanya unaweza tia nayo bidii ili usaidie watoto wako. Wanaume wengi ni wale wanakuja kwa life ya mtu kuja yani kujaribu akili ya mtu, wanakujaribu waone akili yako iko wapi, then wanakutupamisha pale. So kama kuna kitu unafanya, we tia bidii ili at least usaidie watoto wako, usiachanishe watoto wako sababu ya mwanaume. Yeah.
Kwa hivyo watu wangu mmesikia, wale wanaachanga watoto wanasahau na watoto. Unajua mtoto hujui atakuwa nani kesho. Kwa hivyo ni vizuri kujitunzia watoto wako, au kesho ndio watakusaidia.
Kwa sababu mimi niliachwa kama ningali sana sana. Nilikuwa na 23 years.
Ulikuwa mdogo sana
Nilikuwa mdogo kabisa, hata wengi hawakujua kama naweza nikafaulu. Lakini niliangalia nikasema siwezi acha watoto wangu.
na umejikakamua na wao, umewasaidia.
Si watoto wangu. Nilikuwa nafanya hizo vibarua tu, at least wapate mavazi. Sikuwa nimetaka watoto wangu waparare. Nilikuwa nasema heri mwenyewe niparare, lakini si watoto wangu. Nilijaribu penye nawezewa.
Mungu anasaidianga mtu mwenye anajisaidia, anajituma. Kwa hivyo watu wangu mmesikia, amesema ako single. Kama kuna mtu ako pale anaweza kuwa anamtaka pia, unaweza ukanipigia simu, nitakupea namba yake. Alafu kama uko pahali unafanya kazi na wewe unajua uko single na uko na watoto, shikilia hao watoto kabisa. Wale tunaachia watoto saa zingine, watoto wanapitia changamoto mingi sana. Kwa hivyo ni vizuri ukuwe makini na pia kuwa mwangalifu. Ni vizuri usaidie watoto wako, kesho ndio watakusaidia. Kwa hivyo watu wangu, nasema asanteni sana. Kama kuna mtu pia ako single, anaweza akaniambia nimuunganishe. Na watu wanapitia changamoto mingi sana, lakini cha muhimu ni kumtegemea Mungu. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki.